Karibu mpenzi mtazamaji wa Dr. Jackson TV channel. Kwa wale wageni usisahau kusubscribe. Leo tunataka tuone ni changamoto gani ambazo mama mjamzito anakabiliana nazo. Kama mnavyojua, katika kipindi chetu kilichopita tuliweza kujifunza namna gani unaweza ukamsaidia mwanao aendelee kufurahia chakula na sio kuchukia. Zipo changamoto kadhaa ambazo wamekuwa wakikutana nazo wamama wajawazito, lakini pia wewe hapo unayeniangalia katika jamii yako umezungukwa na hizo changamoto, ama rafiki yako ama mke wako. Ndio mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Jackson TV channel, leo tumekuja na suluhisho kwa wale ambao wako kwenye kipindi hiki. Ni lazima tupate suluhisho ili maisha yaweze kuendelea. Kwa mara nyingine tena niwakaribishe, na tunaanza na changamoto namba 1 ambayo wengi sana walikuwa wakishuhudia. Changamoto namba 1 ambayo nataka tuizungumzie ni swala la watu wengi sana wamama wajawazito wamekuwa wakipata changamoto ya kuwa na kichefuchefu au kutapika kabisa. Hii hali imekuwa ikitokea hususan nyakati za asubuhi, lakini pia jioni. Nini kifanyike ili kuweza kuepukana na hii changamoto? Tunashauri au nakushauri mpenzi mtazamaji, kula protini hususani nyakati za usiku kabla ya kulala. Mfano wa protini ni kula maharage, kula karanga. Hii itakusaidia kukompensate, kwa neno la kitaalamu tunasema kukompensate lost nutrient, kwa sababu unapokuwa unatapika au unahisi kichefuchefu, chakula au nutrient huweza kupotea. Hivyo tunashauri uweze kurecover kwa kutumia protini hususan nyakati za usiku pindi itakapokutokea hii hali, ili usiweze kupatwa na nutrient deficiency kwa kitaalamu tunaita. Kwa Kiswahili tunasema ni upungufu wa lishe. Upungufu wa lishe. Ndio. Changamoto namba 2 ambayo wamama wengi wamekuwa wakikumbana nayo ni swala la kiungulia, au kwa Kiswahili sanifu wanaita mchomo moto. Na hii ni hali ambayo husababishwa na ukuaji wa tumbo la mama kusogea sehemu za kupitisha hewa au koo, na hii inapelekea asidi zilizoko ndani ya tumbo kupanda juu na kusababisha hisia mchomo ambazo mama mjamzito huweza kuzihisi kama kiungulia. Lakini changamoto hii tunaitatua kwa kunywa maji mengi, kula vyakula vya protini kama karanga ambavyo vitakusaidia kupunguza hii hali hususan kipindi hiki. Changamoto namba 3 ambayo mama wengi wamekuwa wakikumbana nayo ni swala la kuchoka sana au kuvimba miguu wanaita. Changamoto hii wamekuwa wakiambatana nayo kwa sababu ya mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokana na hii hali ya kuwa mjamzito. Changamoto hii tunashauri mama aweze kufanya mazoezi mbalimbali ya viungo, aweze kunywa maji mengi ambayo yatamsaidia kuepuka au kupunguza uchovu huo ambao anakuwa nao katika kipindi hiki. Changamoto namba 4 ambayo wamama wengi wamekuwa wakikumbana nayo ni changamoto ya kuumwa mgongo. Na hii changamoto inakuwa inatokana na uzito ambao unakuwa unaongezeka hususan kipindi hiki cha ujauzito. Lakini changamoto hii tunashauri wamama au wababa wanaoishi nao waweze kuwafanyia kitaalamu siku hizi wanaita massage, au tunasema kusugua mgongo kwa kukanda na maji aidha ya moto, ili kuweza kuondoa hali hii ambayo inatokana na mgongo kuuma.
Washauri wa kina baba kwenye hiyo point.
Lakini changamoto hii sasa tunashauri baba au mme aweze kutimiza wajibu wake hususan katika kufanya swala la kumkanda mama mgongo wake au kumfanyia masaji ili kuweka sawa mishipa ambayo inakuwa inapata maumivu hususan kipindi hiki kwa sababu ya ongezeko la uzito. Changamoto nyingine ambayo amekuwa akikumbana nayo mama ni changamoto ya kusahau, japo kitaalam tunaita kusahau sio common sana kwa kila mmoja, Lakini watu wengi sana wamekuwa wakisahau mambo mbalimbali ambayo yametokea au yajayo, na hii inatokana na kipindi hiki ambapo mama anakuwa amepata ujauzito. Suluhisho la kutokusahau, tunashauri mama aweze kufanya mazoezi mbalimbali ili aweze kurecover au kurudisha hisia zake za awali. Changamoto nyingine ambayo mama amekuwa akikumbana nayo ni ya kutokupenda kabisa kula chakula au kuchukia kula chakula aina fulani, japo kwa baadaye hii hali huweza kuisha na kurudi katika hali yake. Kipindi hiki tunamshauri mama aweze kula vyakula ambavyo vinashauriwa na wataalamu mbalimbali, kwa sababu unaposhindwa kutimiza swala la kula unasababisha upungufu wa lishe ndani yako wewe mwenyewe, lakini pia kwa mtoto ajaye. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia lishe kipindi hiki ili kuepuka swala la kitaalamu tunaita nutritional deficiency au upungufu wa lishe ndani ya mwili wako. Mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji, nianze kwa kusema ujauzito sio ugonjwa. Na mara nyingi watu wengi wamekuwa wakipata ujauzito wanakuwa katika hali fulani kiasi kwamba anauma. Hapana. Tuweze kutambua ujauzito ni sehemu ya maisha, lakini pia ujauzito tuuchukulie kama sehemu ya mwendelezo na ni sehemu ambayo tunajivunia kwa sababu tunapata kiumbe mpya, tunapata binadamu mpya ili kuweza kuendelea na maisha. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa hizi changamoto ambazo nimeweza kuzitaja. Ni baadhi, huenda na we mwenyewe hapo una changamoto nyingine ambayo sijaitaja hapa. Nipende kukukaribisha, karibu sana Dr. Jackson TV channel, tuko wazi, tunakaribisha maoni mbalimbali, ushauri mbalimbali. Karibuni sana. Kwa wale ambao ni wageni, TV yetu iko mahususi kwa ajili ya kuelimisha, tiba lishe, ushauri mbalimbali unaohusiana na lishe. Karibuni sana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Thank you very much. Waweja sana.
Mkimaliza.